Oh yeah, leo kwenye Bazibazi Milazo hapa tuko na Seko Shamte, mwongozaji wa sinema. Unakumbuka sinema yake ingine ya Homecoming? Sasa this time amekuja na Binti, na moja ya story ambazo tunapiga naye ni kuhusiana na mchongo ambao utaanza Januari 7 wa Netflix. Binti ni sinema ya Kitanzania kwa mara ya kwanza itaonekana Netflix. Seko Shamte ambaye ni producer na mwongozaji wa sinema na mwandishi wa skripti, huyo hapa kwenye njia ya simu anafunguka zaidi kupitia hapa TBC FM Milazo XP. Hii ni sinema ambayo ilitengeneza mwaka 2019, lakini sasa inazidi kupasua anga kwenye mafanikio. Na kukumbusha tu, ilishiriki kwenye Jozi Film Festival ya Rwanda, lakini baadaye ikaja ikashiriki kwenye tamasha la 1261 huko Uhispania, na kingine ilishinda tuzo kwenye tamasha kubwa sana la Afrika ambalo linafanyika Zanzibar. Zanzibar linafahamika kwa jina la Zanzibar International Film Festival. Na hapa huwa kuna filamu mbalimbali kutoka duniani, kwa maana kwamba dunia nzima inakutana Zanzibar. Sasa ukiona sinema inaweza kushinda kwenye tamasha kama la Zanzibar International Film Festival, ujue hiki ni kitu kikubwa. Sasa leo niko napiga story na Seko Shamte. Hebu tuambie kidogo inakuwaje mchongo mzima wa Netflix na michongo mingine mingine ambayo naiona sana ukitambaa tambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Tumechaguliwa kuingia kwenye film festivals tofauti tofauti, kuanzia Durban ya South Africa, Africa, Nigeria, New Zealand, Grenada, Marekani. Tumeingia film festival tatu tofauti na Ujerumani pia. Kwa hiyo ni tumechaguliwa kuingia kwenye hizi film festivals na tumeenda tumewakilisha Tanzania.
Hii sinema ni ikiwa na tag ya Netflix. Hili ndio swali kubwa kwa watu wengi. Ilikuwaje?
Yeah, I mean, katika hizo kazi ambazo tumefanya, tumekuja tumepata distribution, na baada ya kupata distribution walisema kwamba waliona kwamba kazi yetu ina kiwango ambacho kingeweza kuingia Netflix. Kwa hiyo tukawa na distribution ambayo wakaturepresent Netflix. Netflix wakaiangalia wakasema wameipenda, na kiwango chake ni kwamba kitaingia Netflix ya dunia nzima, sio ya Africa tu. Kwa hiyo ni ulimwenguni kote wataweza kuangalia Binti.
Binti ni story ambayo ni ya Kiswahili ama ni ina Kiingereza tupu?
No, ni story ya Kiswahili. Tuna Kiingereza kidogo, tuseme kama asilimia 80 hivi ni Kiswahili, lakini of course kuna Kiingereza kidogo, maana siku hizi tukiongea tunachanganya lugha hapa na pale, lakini ni filamu ya Kiswahili, ni hapa hapa nyumbani. Talent yote, waigizaji ni wa hapa hapa nyumbani, crew karibia tuseme asilimia 85 ni wa hapa hapa nyumbani. Tumeishoot Dar es Salaam. Kwa hiyo ni filamu ya Kitanzania.
Idea ya kutengeneza sinema hii kwa kifupi, unaweza ukatueleza ni kitu gani hasa ukizungumza kuhusiana na Binti, kwa sababu naona kama inashangaza watu kuvuka boda kwenda mpaka Netflix.
Idea ilitokana na wenzangu ambao wana Black Unicorn Studio, kwamba tufanye hii filamu ambayo inahusu maisha ya wanawake wanne ambao wako jijini Dar es Salaam, na ndo tukaianzia hapo, tukaijenga hiyo idea, tukakaa mimi na mwenzangu anaitwa Angela Ruhinda, tukakaa tukaiandika hiyo script mwaka 2019, na actually tukaishoot mwaka 2019, na mwaka 2020 tulikuwa kwenye post production, lakini of course mambo ya corona yakaingilia, kwa hiyo tukachelewa. Make post production yetu nyingine tumeifanya India, vitu vingine tumevifanya Misri, vingine tumefanya Marekani kwenye upande wa post. Kwa hiyo kulikuwa kuna lockdowns tofauti tofauti duniani, so ilichelewa kidogo, lakini I think imetoka muda ambao ulikuwa unatakiwa. I think this was the perfect time.
Labda kwa nini imefanyika India na sehemu zingine?
Post production yetu kuna baadhi ya vitu, kwa mfano kuna VFX, visual effects ambazo tulikuwa tunahitaji kuvifanya India, kwa sababu some of the things zilikuwa hazipatikani hapa Tanzania. So some of the visual effects ilibidi tuzifanyie India, na some of the color grading, kwa sababu tulishoot kwenye 8K, and so some of the color grading na nini vyote tulihitaji kufanya hivyo India upande wa post, yeah.
Kwa hiyo mlisafiri ama mlituma material tu?
No, unatuma tu material. Tulikuwa hatuwezi kusafiri mwaka jana hata hivyo. It was just too complicated. Lakini Ukiwa unafanya color grading kwenye kazi ya 8K au 6K, facilities kwa sasa hivi Tanzania bado kidogo. Yeah.
Asante sana Seko Shamte kwa stori nzuri ambazo umetupa kuhusiana na Netflix na sinema ya Binti. Natumaini utaendelea kuwa nasi ili uweze kutugusia utamu, na rasmi kabisa tunafahamu Januari ndo sinema hii itaanza kuonekana kwenye channel ya Netflix kwa njia ya mtandao. Mchongo ni bando lako tu. Asante sana Seko Shamte kwa stori nzuri.
Mzee wa Mikito Nunu.